Naam, bila shaka mtazamaji, imekatika dakika 12 baada ya saa 5 kamili saa za Afrika Mashariki. Popote pale unapoendelea kufuatilia TV47 Live, mtandao wa YouTube ni TV47 Live, mtandao wa X ni @TV47KE, @PauKirobi. Karibu kwenye mjadala komavu kuhusiana na nafasi ya vijana katika upinzani ambayo tutakuwa tunajadili. Tayari wageni wameshafika hapa studioni na watakuwa wanatoa kauli zao kuhusiana na maswala ya uongozi na nafasi ya upinzani. Lakini kabla hatujazamia mada hiyo, ingekuwa ni vyema zaidi kuangazia kwa kina zaidi kuhusiana na swala hili ama programu ambayo imekuwa ikiendelea ya vijana, na ningependa kuwahusisha vijana ambao tayari wamefika hapa studioni kuhusiana na programu hii ya Nyota, iwapo inawasaidia vijana au la, na iwapo inaendelea katika kaunti ambazo walipo. Labda kuanza tu kwa kuwatambulisha wageni ambao wamefika hapa studioni kwa haraka. Ninaye Joel Oluoch ambaye ni wakili ambaye ameketi karibu nami hapa, na ambaye ameketi karibu naye ni King Josh ambaye ni mwanafunzi wa sheria UON, na pia ninaye Ekai Michael ambaye ni kiongozi wa vijana katika kaunti ya Turkana. Ninaye Victoria Mweni ambaye ni kiongozi wa vijana Makueni, na ambaye ameketi upande wa mwisho mkabala nami anafahamika kama Michael Wandera ambaye pia ni mratibu mkuu katika shirika la Kursa ama ni J Kursa. J Kursa. Upande wa nyuma ninaye Enoch Kebaso ambaye ni mkurugenzi Giget Technologies, na pia vile vile ninaye Brian Midiwo ambaye ni mwanachama wa ODM na mchanganuzi wa masuala ya siasa, na upande wa mwisho nitakuwa naye Muchesia B Anyika ambaye ni kiongozi wa vijana kama sijakosea jina lake. Na kwenye mtandao wetu wa kijamii tutakuwa naye Laban Lekishon ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya siasa, atakuwa anajiunga nasi kupitia mtandao wa kijamii. Kwa hivyo mtazamaji, ningependa kuanza naye wakili hapa ambaye ameketi karibu nami ambaye anafahamika kama Joel Oluoch, kusikiliza kauli yake kuhusiana na mpango huu wa serikali wa Nyota, iwapo inawasaidia vijana au la. Naam, karibu sana Oluoch kwenye studio za TV47. Naam, siku ya leo kuna shughuli hii ambayo inaendelea hasa katika kaunti tofauti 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 kuhusiana na mpango wa Nyota. Je, katika kaunti ambayo unatoka shughuli hii imewafikia na unahisi itakuwa ni suluhisho kwa vijana kupata ajira?
Asante sana kwanza kwa kutualika katika event ya TV47.
Naam. Naam.
It's a great honor to be here. If you allow me to speak in English to address my opinion about the Nyota Fund.
Karibu sana.
So, in my opinion, I don't think it would, well, I just want to be pragmatic because we've had some of these programs before. We've had the Hustler Fund, we saw what it did, and now we have this Nyota. Before bringing such a project to the public, there should be a lot of inspection towards it, how it would be appropriated and all that needs to be put in place because this money is not coming from the thin air. This money belongs to the citizens. Before it is used in some of these circumstances, the citizens should be explained to where this money comes from first. Is it a loan? Is it a grant? Are we going to be required to pay it back? All that, once that is defined, then now you should put proper peculiarities on how now, who is qualified, why is he qualified? Because I've been told that most of what is required there is just, it is age limited, and probably you have a Form 4 certificate or something. Yeah, but that is too little to give us an assertion of what we would need to ascertain such a program. So I think as of now, we have very little detail, and we don't know what agenda it is for, because mostly we've also seen hapo nyuma, we've had empowerment programs, people dishing almost thousands of money to women groups and non-identified entities that my main point is they really need to redefine this before properly instituting it. So as of now, what we have is very unclear to me, I don't think it would bring a lot more change. We should not be overexcited about its inception at the moment. But if they bring something that is quite convincing to us concerning appropriation, the funding, where the money is from, and all that segmentation that is required, at least you'd change your mind. But as of now, I don't think it's anything better than what we've had before.
King Josh, una kauli tofauti kuhusiana na mpango huo?
Shukran sana kwa kupata fursa hii kuweza kuzungumza nanyi ama na Wakenya kwa jumla asubuhi hii yenye mibaraka. Natumai hii program ya Nyota inaweza tumika kusaidia. Let me shift to Kiswahili, to English. So my thoughts concerning this issue is that we have had so many empowerment projects before, and there have been outcries through the entire nation about misappropriation of funds, and billions have been, I don't know, misused or looted. So my prayer is that this program is not going to be one of those loopholes to do their things, as we know, and these cries are not going to happen anymore. He has really spoken of we need proper ways of showcasing exactly how is it going to be used, is there refunding, is this a grant or whatever. So moving away from that, let me try to be somehow positive. Thinking of it, he spoke of also the qualifications. Sometimes I'm a person who was going to say, because we are all Kenyans, not every Kenyan has so many certifications. I think I'll just say kudos to the government. Allowing a Form 4 certificate to apply for these loans, that's a good thing. So many people will be allowed to. And then on matters business, it's not a must for you to be really into so much of these certificates, degrees or whatever. So it's a good opportunity for so many people across the nation. And that's a way of congratulating them. What we hope for is that disbursement will be fair. And also, of course, having over this, speaking of 50,000 plus individuals from every ward, receiving, I believe, it won't be less than 70,000 as a youth. You can never lack a business to do with that money. So what I'm praying for is that this money, first of all, the speculations to be clear on what the funding and how much is required, refunding and everything else. And then when you're giving out, let the system be so, so clear. And we hope there's not going to be another looting process. And we don't want any more crises, and this is going to be good. Let me just be positive about that. Thank you.
Ekai.
Okay. For me, I believe Nyota is a brilliant program because I come from the understanding of understanding what really the Kenya Kwanza government wanted to do. Because if you see on their agenda number 2, the Better has five agendas, the main things that they intended to do. There was the micro, small and medium enterprises as the agenda number 2. And what they intended to do there was to create jobs, but through business. So I would say this is a brilliant project, but if it is well utilized by the person who is being helped. Sometimes we can have even well curated systems are working, but now the person who is giving the money, who is a young person like me. So this is a call to the young people of Kenya. We all see where this country is right now. People are jobless. But if you can have a business somewhere that is working for you, that you are concentrating on this business, and somehow also you have hired another youth there to be in your kinyozi, Sababa and everything. So we are if you are talking about change, then this is the right time to do it. Because if you are given the grant, what else do you need? Do you even need to talk about going back to the government and see if this is working or not? It's now us, the young people, either to take an initiative of either educating the people who are intended to get this money, or even those who are, if you benefit, if you are among the beneficiaries of it, please just make sure something good comes out of it. Because we can't also be complaining about these politicians, about this government, and yet when such an opportunity is presented to us, we start again asking, oh, which systems, which system are you asking about when you are being given the money? Make something positive come out of it. So to me, I believe, yes.
Na je, imefika Turkana mpango huu?
Yesterday, PS Susan Mang'eni was in Turkana, though I didn't attend because I traveled, I had other things here in Nairobi. But yesterday there was a successful forum, and I also made sure that 30 youth leaders and student leaders from all the 30 wards of Turkana attended, and they were part of the people who were there. So for me, I believe it's a brilliant program if the intended That person who is being targeted, who is the young person, makes something out of good out of it. Yes.
Do you think imekuja very late ama too early?
For me, I think it's too late. Not even, it's too late, of course, because the young people have been asking for opportunities. So as a young person, I believe it's too late, but also I believe this is now an opportunity as a young person. However, how long it has taken to come. Now the opportunity has been presented in front of you. What are you going to make out of it? So that we don't also start blaming inexistent people. Because you have money and you have the business idea. What else do you need?
Victoria Mweni.
Okay, thank you. I'm Victoria Mweni from Makueni.
Naam.
And I'm supporting it, and another side I'm not supporting it. First, for example, they're giving 70 youth per ward. And 70 youth per ward given 50,000. First of all, we have to take, for example, now the program sensitization is taking place in all constituencies. Now, let's account of money used for sensitization and money given to the youth. Right now, I'm given, and they are going to disburse in batches, 25,000 first, and then they give you the second batch of 25,000. And I'm also not supporting it. They are saying wanapeana kwa form 4 peke yake, kama uko na form 4 certificate. Many of the graduates are here outside, they have no jobs, they have certificates. Some also can start their own business, but wana try to, na kuna categories, like in to categorize the government, it needs those people who are form 4s, but those who are university, they are not needed. So why is the government not equalizing these people? We are all Kenyans, we are all youths. Why is the government not coming up with something that can equalize the youth? Because when you saw us in street, we are saying we are one, we are partyless, we are leaderless. Why? We needed to be equal for us also to lead. Okay, tukuwe na kiongozi moja mwenye atakuja tuelewe sote. So for me, I'm saying it's a good thing, yes, for the form 4, yes, wamekuwa kibaki nyuma, but others who are going to school, they are demoralized by the government. If the government is not supporting them in any way. So for me, I think the government should come up with solutions to equalize the youth, because if they need the youth of Kenya, they should equalize us. We are equal and we are youth. No matter you have gone to university, to the form 4 colleges, we are all the youth of Kenya, and they need us. And we are the majority in Kenya. Yeah.
Naam. Wandera, una kauli tofauti na ungependekeza mabadiliko yapi yafanywe katika mpango huo?
Thank you very much, Paul, for such an opportunity to speak about this program. My opinion is young people are very pregnant of ideas, so which need a lot of funding. Yeah. So me personally, my standpoint about this, this money will help in a larger way funding these ideas and enabling them to be able to be executed effectively. But the problem with me is how is it being administered? You understand? So Kenya is never, the problem is never these ideas, these programs. How people conduct it is now my problem. So these programs like Nyota National Youth Opportunities, to me, this is the right time, but they need to consider deeply the best way of administration. It should not be given to some and some not to be given unto, because all of us, we are Kenyans, we are experiencing slightly similar problems in terms of economy. Kila mtu kama maisha ni ngumu, ni ngumu pia kwa sisi wote. So my idea is the best way to do it is like they should ensure all youths, if they want to fund us like youths, they should do it. Kenya has money. You can see maximum looting taking place, 2 billion, 10 million. It means if they want to help us, all of us, they can do it effectively if they are ready to do it. So if they are ready to help us, let them help us effectively. Thank you.
Na kufikia sasa unahisi serikali iko tayari kusaidia vijana?
To me, it's ready, but sometimes I always feel it is like games of cat and... Have you seen that hide and seek? Cat and... You understand? It's like you expose something, you are ready and you are not ready. You are ready to capture and you are not ready. You are not ready to... So that is now my problem. So what if it is a political move? That is the problem. What if they're trying to lose some targeted number of youths? You know, right now you need youths to win election, by the way.
I hope you know. Youths are too many. What if that is the ideology behind? That is my worry, Paul. Thank you.
Enoch Kebaso.
Ndio. Asante sana kwa fursa hii ya kuiongelelea program hii ambayo ni ya serikali. Nafikiri ni serikali kuu, as the national government. Inapatiana hela kwa vijana. Nimeona pale katika
Washa kipaza sauti ni kama hausikiki.
kumradhi. Asante sana kwa fursa hii.
Naam.
Nafikiri sasa nasikika. Kuhusu nafai kuongelea programu hii ambayo ni ya serikali kuu, that's the national government, ambayo inapatiana hela, na nimeona katika udadisi pale ni kuwa wanapatia takriban vijana 70 katika kila wadi. Sijui ni wadi ngapi ziko katika nchi yetu na sijui pia ni kaunti ngapi, lakini swala kuu ama swala tata ni kusuluhisha jambo ambalo ni ajira kwa vijana.
14, 15.
Nitaongelelea kama mwanabiashara kwa sababu nimekuwa katika biashara, ya kwamba saa zingine si hela tu zitafanya biashara iweze kunufaika ama kufaidisha. Na pia ukianza biashara kuna hasara na pia kuna ufaidi. Kwa hivyo si katika hizi biashara ambazo vijana wataanza, si zote ambazo zitafaidika ama si zote ambazo zitaenda hasara. Na programu hii niliona pia kiongozi ambaye ni wa serikali alikuwa anahimiza vijana wale ambao hawana ajira waweze kujiunga katika swala hili. Lakini jambo ambalo lingine naweza kufikiria kama mwanabiashara ni kwamba si kila mtu anataka kuanza biashara. Kuna watu ambao wanataka kuendeleza career zao katika maisha. Kuna mtu anataka kwenda kae katika ofisi kuwe kama daktari. Kuna mtu ambaye ni engineer. Engineers ni wengi ambao wamegraduate ambao bado hawajakuwa certified na the Engineering Board of Kenya. Kwa hivyo swala hili mimi kama mwanabiashara ambaye mtu nimeingia katika biashara nitazungumzia kwa in an open perspective ya kusema kwamba this is just but a band-aid that is trying to solve a big economic crisis. Ya kwamba sisi sote tutakubaliana ya kwamba ndio they have the right motives at heart, lakini swala ambalo ni tata ni uchumi wa nchi yetu hauko unadhoofika siku nenda siku rudi, na pia vijana hawana ajira. Kama angeendelea kuzungumzia, kama angeleta funders or people from the outside country to come and build more employment opportunities, I would have been more open to the idea. Yani nasema ingekuwa ni himizo kwangu waendelee, wasipuzilie mbali, lakini waweze kuangalia jinsi ambavyo wataweza kukuza uchumi kwa pamoja. Njia moja ni kuhakikisha kwamba miundo msingi ama infrastructure is well up to date, na pia kuzingatia katika sehemu tupo katika dunia hii, that is the IPv4 era, teknolojia, masuala ya kiteknolojia, pia masuala ya uvumbuzi na AI. Nchi kubwa kama kina USA na whatever, there's no need of reinventing the wheel. That's how they actually revolutionized and turned the economies around. Kwa hivyo si swala mbaya, lakini mimi sifikiria kwamba litasuluhisha swala tata ambalo ni ajira kwa vijana.
Itakuwa ngumu. Brian Midiwo.
Asante sana Kirubi, na nashukuru sana kwa kupatiwa nafasi kama huu ya kuchangia mjadala.
Naam.
Hii mambo ya Nyota mimi nitaiongelelea kama kijana, kama Gen Z, kama youth. Nitaiongelelea pia kama mwanasiasa na nitaiongelelea pia kama Secretary General ya YFK Youth for Kenya. Ya kwanza Paul, hii maneno ni ile yenye imeanza na mambo ya siasa ndani, na kama sio mambo ya siasa awangeanza na kuleta ile mambo ya masomo ati lazimu kuwe tu ni mtu akona amefikisha darasa la 12 ama form 4 peke yake. Unaona kama wakieka hivyo venye wameweka, kuna wale vijana pale nje wenye wanakuwa limited ama wanawazuia kupokea kitu mzuri kama hii. Juu pale watu wengi siku hizi watu wamesoma, si kama pale nyuma wenye watu wengi walikuwa najaribu wakifika kidato cha 4 wanaacha kuendeleza mambo ya masomo. So kama hii ya saa hizi waende wa review, waweke kila kijana bora uko kwa ile age. Sisi hatuna tatizo na miaka, Hiyo venye wameweka kuanzia 18 mpaka 29, hiyo iko sawa. But hapa ati mtu mwenye ameenda pale university ama university graduate aruhusiwi kupokea kitu kama hii, hiyo ni mambo mbaya. Kitu ya pili, hii imeletwa juu ya kukosa kufanya kwenda kupata maoni ya vijana pale kwa mtaa. Hawakufanya hiyo maneno, na wangefanya kitu kama hii haingewekwa kwa hiyo sheria za Nyota. So in future government wakiwa na maoni mazuri kama haya, waende pale kwa ground, wa seek opinion. Kama ni kitu ya vijana, wakae na vijana chini, wasikie, waeleze vijana maoni yao, wasikize maoni ya vijana na waendeleze. Kitu ingine, Kirubi, hii maneno ni nzuri pia, lakini wale hii serikali hatuamini wale watu wenye wamepatiwa nafasi ya kuchunguza ama kuendeleza hii maneno, kuanzia waziri, PS na watu wote. Na nakuambia hii bila uoga yoyote, kwa sababu hakunanga serikali mbaya. Serikali ni mzuri, wale watu wanapatiwa nafasi ndio wabaya. Sasa wale watu wenye wamepatiwa nafasi, kwanza wengine utaona ni wale, kwa mfano waziri mwenye anasimamia hii maneno, nitataja tu jina juu ni mtu mwenye ako kwa public, anaitwa CS Oparanya. Ni mtu mwenye ako na issue na EACC. Tukiangalia pale nje alikuwa na scandal ya kutumia pesa ya umma vibaya. Mbona mtu kama huyo bado anapatiwa nafasi kama hii ya kuendeleza kitu kama hii? Unaona? So hizo ni vile zile vitu zinaleta maswali chungu mzima kwa mtu kama mimi, mtu mwenye naelewa juu nakaa pale nje naongea na wao wengine, juu wengi ni marafiki wangu kule nje tukiongea mambo ya siasa. So hizo ni vitu zinafaa ziangaliwe na vijana wapatiwe nafasi sawa. Wa review, wakireview, mimi saizi nitasema na support, but si support 100%. Na support 50%. Unaona?
Naam.
Hii 50% si support kwa sababu zile sheria zenye hii kitu imekuja naye ya kukataza ama kufungia vijana wengine nje. Thank you.
It is not a good idea.
Yeah.
Naam. Muchesia.
Yes. Asante sana. Nashukuru kwa hii fursa. Pia mi nichangie kwenye haya maneno ya Nyota. Kwanza ningependa kusema nataka kuichangia kwa kuangalia sehemu tofauti tofauti. Mimi ni mwanafunzi, nimepata shahada ya kwanza juzi katika masuala ya kimataifa, international relations. Na pia mimi ni mshauri wa maendeleo ya jumuishi, inclusive development, na pia kiongozi wa vijana. Nikiangalia katika lenses za development ama maendeleo, naona kuna matumaini kwanza kabla sijaongelea shida zozote. Na matumaini ni hii: ukichunguza vizuri serikali, na pia serikali ipewe maua yake, imeleta programu tofauti tofauti za kusaidia vijana kupata kazi. Zingine zimekuwa na changamoto zake kama zile za kutoka nje ya nchi. Kumekuwa na hizi za teknolojia in every constituency, kwa kila eneo bunge. Saizi kuna Nyota, kuna Hustler Fund ambazo pia zinasaidia kutafuta njia ama mbinu tofauti za kusaidia vijana kupata ajira. Hii tukiangalia vizuri kupitia miwani ya maendeleo, unaona kuwa ni serikali inayojaribu kutengeneza njia ama pipelines za vijana kuingia. Na ni ukweli kwamba si vijana wote ambao wanaweza fanya biashara, lakini tukikuwa na vijana kuingia katika hizi programu tofauti tofauti, kuna uwezekano kuwa Wale ambao hawawezi fanya biashara ama wale ambao wanaweza fanya biashara wakifaulu, watatengeneza kazi kwa vijana wengine. That is what we call the ripple effect of it, of which pia inabidi tukue tunaiangalia, tusiangalie tu kwa njia moja. Kitu ambacho labda serikali inafaa ifanye ni kuelezea wananchi kwa kina, mbona tumeamua ni mtu ambaye ako na certificate ya kidato cha 4. Mambo ya kompyuta, mbona tulichagua hao watu? Kazi za kusafiri nje ya nchi ni gani ambazo tunaangazia kwa kina kama serikali, so that the people and the young people wanaweza elewa that all these programs are meant for our own development and our own growth as a country. Swala lingine ambalo pia ningependa serikali iangazie katika hii programu ya Nyota ni sisi kama nchi hatuna madini kwa wingi kama nchi zingine za Kiafrika, lakini tunalo kundi la vijana na ukulima imekuwa kama backbone
Society.
ya society yetu hivi. Juzi tumekuwa tukiongelea, tumekuwa pale Comesa tukiangazia mambo ya biashara, na inaonekana kwa ukubwa sana mimea ama matunda kama parachichi inaanza kuleta a lot of export for the country. Sasa serikali ni inabidi itumie mambo kama haya kuona how can we value add. Tukipeleka parachichi China, wanafanya nini na hii parachichi? Wanatoa mafuta ndani, wanatoa matunda ndani. Sasa badala ya kupeleka parachichi lote China, si tu empower vijana kupitia programu kama hizi Nyota. Ambia for example, ama kwa mfano vijana ambao tuko hapa kwenye hii studio, kuna wengine wamesomea teknolojia, wengine wamesomea masuala ya kimataifa kama mimi. Tukileta mafikira yetu pamoja, tunaweza anzisha kampuni for value addition and for export.
Naam.
Yes. So for me that is how I even ndivyo ninavyoiangalia hii programu. Lakini kuna kitu ambacho wengi wetu hapa ndani wameongelea, na hichi kitu ni jambo la siasa, na mimi nitaheshimu fikra zao kwa sababu ukweli ni kwamba tuna historia ya programu mzuri za serikali kutumiwa kisiasa na kuharibiwa kisiasa.
Kisiasa.
So they have a right to have their own reservations.
Naam, asante sana Muchesia kwa kutoa kauli hiyo kuhusiana na mipango mizuri ambayo inaweza ikawasaidia vijana lakini inatiwa siasa ndani. Tutakuwa tunazamia maswala hayo kuhusiana na maswala ya vijana katika maswala ya upinzani, kuhusika katika upinzani. Lakini kwa sasa wacha tuvuke hadi katika kaunti ya Nyandarua, tuungane naye mwandishi wetu Laban Muhinda tujuze kwa kina zaidi wakaazi ama vijana wa maeneo hayo wanasema nini kuhusiana na nafasi ya vijana katika upinzani. Laban?
Naam, Kirobi, shukran sana, ninakupata kwa njia ya mbashara zaidi nikiwa hapa mjini Nyahururu, huku ni kaunti ya Laikipia. Nami hapa ninao tu baadhi ya viongozi wa vijana kutoka mji huu ambao ningependa vilevile kuwahusisha katika mjadala wa siku ya leo, tusikie wao wana hisia zipi au maoni gani kuhusiana na nafasi ya vijana katika upinzani. Karibu tu ndani ya TV47, ukianza kwa majina, tueleze nyinyi kama vijana ama wewe binafsi kama kijana, nafasi yako katika upinzani ni gani?
Kwa majina naitwa John Nyamai Hassan, mimi ni mkaaji hapa Nyahururu. I'm a youth leader. Na nafasi yetu kama vijana katika upinzani wa uongozi ambao unaendelea ni kuwa kwamba tuko na opposition na kuna Kenya Kwanza. Lakini kutoka Rais William Ruto achaguliwe, kumekuwa na mambo mingi sana na vijana hawaamini serikali yenyewe. Na ukiangalia katika opposition side kuna Raila na watu wake wenye walikuwa kama kina Martha Karua na Kalonzo. Ikafika mahali ukapata Raila naye amejiunga na serikali yenyewe. Kwa hivyo vijana wakapoteza ile imani kwa opposition leaders. Ukiangalia wakati Raila alikuwa na campaign wakishindana na Ruto, alikuwa anaongelelea kuhusu kazi kwa vijana, vijana tutawafanyia 1 2 1 2 1 2. Those were fake promises. Wakati Ruto aliingia pale na yeye akapatiwa kitu kidogo akaingia kwa ile serikali, alisahau na wana youth. So right now the youths cannot trust the opposition leaders anymore. Hawawezi waamini kwa sababu wako na broken promises. Kitu ingine, they need only to be in power. Kazi yao tu wakishashinda election wanasahau na wanarika.
Kwa sasa tuko na United Opposition inayoongozwa na Rigathi Gachagua, Martha Karua, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa. Nafasi yenu katika muungano huo ni gani?
Nafasi yetu sisi ama mimi mwenyewe naunga hao wasee akina Rigathi Gachagua, Martha Karua, Kalonzo Musyoka, hao watu tuko nao pam pam, kwa sababu tumeona what has been happening like from last year 2024 2025 kulikuwa na Gen Z movement protest because of either corruption, police brutality na pia kazi haitekelezwi vizuri na Kenya Kwanza. Kwa hivyo sisi kama vijana tunaunga Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua, Martha Karua mkono.
Asante.
Asante.
Asante. Bwana, ukianza tu kwa majina, ningependa kuuliza hili swali. Nyinyi kama vijana mnahisi kuwa viongozi wa upinzani wanawakilisha masuala yenu ama are they in line with your demands?
Asante sana. Kwa majina yangu naitwa Felix Njuki, mkazi wa hapa Nyahururu, Laikipia County. Mimi nina support opposition na iko sawa sana. Bwana Rigathi anakuwa ana maswala ambayo yetu yenye tulikuwa tunajaribu kuwafikia inafika juu ya meza, lakini kulikuwa na vacuum, ndio maana uliweza kuona sisi kama vijana tulijitokeza barabarani kwa sababu hawakuwa wanatusikiza. Serikali yote ilikuwa, viongozi wote walikuwa wameshikana, wameamua kutunyanyasa sisi kama vijana na tukuwa na kazi. Naam.
Asante. Na wewe bwana, ukianza tu kwa majina, ningependa usongee hapa. Nafasi yenu katika opposition ni gani?
Kwanza wacha niseme naitwa Peter Geshia kutoka Laikipia, ama youth leader Laikipia na pia inspiring MP Laikipia West. Yangu ni kwamba kwanza nikuuliza vijana, do you have ID? Na je, mko ready kuvote for change? Cause hiyo tu ndio inaweza tusaidia for us to speak out. Na kulingana na hiyo mjadala yenye umesema, vijana sisi actually we had our generation genesis ya Gen Z, it was tribeless na kuchange hii country, but unaangalia opposition imecome, imetake over the Gen Z vision ya kuchange hii Kenya, na sasa wanachukua ama Gen Z wanawapea kazi, sijui secretary, treasurer, vitu kama hizo, which is okay, but the opposition wenyewe venye wamechukua hii vision yetu, tunasikizana nao 'cause they have the same vision whereby wanasema Ruto must go, ama ni one term, ama we need a good governor, we need good education system, and that's what we are saying tunafaa tukue naye. So vijana kwa opposition, mi naweza sema manze tumeko box. Mi naweza sema tumeko box kwa sababu ukiangalia the leaders wenye tulikuwa nao kama vijana wakuwe leaders walimezwa. Kama huyo Kasamuel ulisikia alienda ODM akanyamaza hivyo, kuna huyo Morara alinyamaza pia, so vijana wakakaa tu hivyo, lakini tunasema bado still we have that vision ya transforming Kenya, changing Kenya. We need to have a good education, na si story, ni action. Action yetu ni hiyo ID whereby we have to change and transform Kenya.
Ndani ya muungano wa United Opposition, unahisi kuwa wale viongozi ambao wako pale juu wanawasilisha maslahi yenu katika kutetea haki zenu nyinyi kama vijana?
Okay, personally naweza sema ni kuhijack, wamehijack the vision ya Gen Z na youth, which at the end of the day maybe tukubali, because at the end of the day we want change in this country. We want transformation in this country. Na pia we want transparency in this country. Na the only thing we can tunaweza fanya hivyo ni kupitia change ya ID. So wao wako sawa, ndio wanaungana na sisi, wanasema hiyo one term, wanasema revolution, vitu kama hizo ni sawa. But tunauliza swali yangu yenye naweza uliza hiyo opposition, are you giving Gen Z na youth nini position zenye wanaweza ingia kwa parliament wafanye legislation? Kwa sababu ukiangalia kama hizi ma by election ziko, ukiangalia wengi ni wazee. Sasa nashindwa kwa wana define aje youth ama Gen Z pia, kwa hiyo ni challenge nyingine naweza sema tuna undergo.
Kwa hivyo hauna imani nao?
Mi niko na imani nao for now. Wacha tuseme for now tuko na imani nao cause the agenda ni kaa tu hiyo yetu ya vijana. Cause mi nikiulizwa kama mwana youth ama Gen Z, tufagie wote. We need a new system from the head to the MC. We need a new system. Yani ikae ni kaa Kenya we are reborn. Tunazaliwa upya. We need a new system.
Asante.
Yeah.
Asante. Naam, Kirobi, kama vile ambavyo umesikia, hayo tu ni maoni ya baadhi ya viongozi wa vijana kutoka kaunti ya Laikipia wakisema kuwa wao kama vijana kwa sasa wana imani na uongozi au na vigogo wa upinzani. Kutoka kwangu mie Laban Muhinda nikiwa hapa mjini Nyahururu, huku ni kaunti ya Laikipia, sina la kuongezea la kuregesha usukani kwako Kirobi.
Naam, asante sana Laban Muhindi ukiwa maeneo ya Nyandarua kwa kuzungumza na baadhi ya vijana katika kaunti hiyo kuhusiana na vision ya Gen Z ifikapo mwaka 2027. Na bila shaka upande wa pili tunaye kwenye mtandao Laban Lekishon ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya siasa. Laban, kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi, kuna masuala kinzani ambaye mmoja wa kijana ametoa pale akisema kwamba baadhi ya viongozi waliopo katika mrengo wa upinzani wamehijack vision ya Gen Z. Sijui kama unakubaliana na kauli hii na iwapo joto ambalo Gen Z walikuwa nayo mwaka 2024 mpaka sasa hivi imetulia.
Naam, asante Kirobi, nawapata vizuri sana hapo Nairobi, moja kwa moja kutoka niliko hapa Norway, na nashukuru sana kwamba vijana wa Kenya wanaendelea kabisa kuchanganua siasa, kuweza kujizamisha katika siasa na masuala mazima ya taifa la Kenya, na hiyo ni nadhifu nzuri kabisa, ni swala ambalo ni la kufurahisha. Naam, kwa kusema kweli, kama nilivyosema nyakati zilizopita, ni kwamba vijana wa Gen Z walikuwa mwamko mpya katika siasa za Kenya. Walionyesha na waliashiria kwamba hiyo ndio barabara ambayo Kenya ilikuwa inahitaji. Huenda si wao walianzisha, kulikuwepo na haja kama hiyo, lakini kila kizazi kina kipindi ambacho kinainuka. Kwa hiyo inakera kuona kwamba wanasiasa kweli ambao wanajibadilisha kila msimu, inakuwa kwamba nyani anakuwa yule yule, lakini anaingia katika misitu tofauti tofauti, ni wale na vijana wa kila msimu. Unajua, miaka 10 iliyopita tulikuwa na vijana wengine, miaka 10 mingine iliyopita kulikuwa na vijana wengine, na kuna wanasiasa ambao wamekuwepo kwenye siasa zaidi ya miongo 5, na wao wanasiasa wamekuwa ni wale wale wa kujibadilisha sura kila msimu. Wanasiasa wanapokosana hawakosani kwa sababu ya maslahi ya wananchi. Ningependa kuwashauri vijana, wanakosana kwa sababu ya tofauti zao za kisiasa.
Naam.
Leo hii hatungekuwa na ukinzani kati ya Gachagua na Ruto, hatungekuwa na siasa za upinzani kutoka kwa Gachagua. Leo hii Kalonzo angekuwa ametangulia kuchukuliwa na William Ruto angelikuwa serikalini. Siku nyingi tumeamini kwamba Raila kwa mfano ndiye yupo kwenye upinzani, lakini sasa hivi yuko wapi? Kwa hivyo hawa wanasiasa hawana vision, hawana ndoto, hawana maono yoyote ya pale ambapo tunahitaji kuwa kwenye taifa. Ndio bado narudia kusema ni heri kuwapiga msasa ivaavyo, ili kwamba huo msasa uwe ni pamoja na kudadisi wametoka wapi na wanakwenda wapi. Tuache kuwafuata kwa misingi ya kikabila, kwa sababu kile ambacho kimefanyika sasa hivi, japo vijana walianzisha kwa ajenda ya kusema hawana ukabila, leo hii wameanza kutafuta nafasi za kisiasa katika upinzani na serikali kwa misingi ya kikabila. Yule ambaye anatoka eneo la Nyanza amefuata kule Raila ameenda.
Anayetoka mlimani amefuata mahala ambapo watu wa mlima wameenda. Kwa hiyo bado damu ya ukabila inazidi kuwa nzito kuliko damu ya Yesu Kristo wanavyosema baadhi ya wachanganuzi. Kwa hivyo ni vizuri kusema kwamba japo walikuwa na ndoto imetekwa nyara na wataikomboa tu, kwa sababu kama kijana mmoja amesema hapo, wanaweza kuikomboa ndoto hii kwa njia moja tu, kuweza kuteka nyara vyama ambavyo hawa wanasiasa wanajaribu kuvitengeneza. Kwa hivyo vijana wajitokeze, wateke nyara ndoto yao inapotekwa nyara, wao wateke nyara vyama ambavyo wanasiasa wanaanzisha na kuvidhibiti katika kila eneo. Najua kwamba watakosa fedha, watakosa mambo mengi, lakini waingie kwenye hivyo vyama na waendeleze ndoto zile zile kwa kukosa kuwa wakabila, kwa kuweza kusema kwamba Kenya hatuhitaji. Kwa mfano mlikuwa mnachangia hapo awali kuhusu suala la Nyota, na niwakumbushe kwamba kulikuwepo na swala kama hilo ambalo lilikuwa linaitwa KYEOP, Kenya Youth Employment Opportunities, ambazo pia zilifeli awali. Hizo ni hongo, mwache kukubali kupatiwa hongo. Nimeona wengine wakisema sijui World Bank ikishirikiana na Kenya na serikali ya Kenya kwamba inawapatia fedha. Hatuwezi kuwa na hongo za kupeanwa, hatuwezi kuwa na ruzuku ambazo hazileti ajira za kudumu. Tunahitaji serikali yenye maono, tunahitaji kupigana na ufisadi. Kwa hivyo tuchukue hivyo vyama vya wapinzani, lakini baada ya kuvichukua tuendeleze ndoto ambazo Gen Z walikuwa wameanzisha.
Naam, asante sana Laban Lekishon kwa kauli hiyo nzito ambayo umetoa hapo kwenye mtandao. Nikianza nawe Joel Oluoch ambaye ni wakili. Kuna kauli ambayo imetolewa pale na yule mchanganuzi wa masuala ya siasa akisema kwamba ndoto na azma ya Gen Z kuikomboa taifa hili ni kama imepokonywa na wanasiasa, na akawa ameshinikiza kwamba kuna haja ya vijana kuteka nyara vyama vya kisiasa, na sijui kama hilo litawezekana kwa upande wewe uliopo kama wakili.
You know, there's one simple proponent that we forget. As for me, I take Gen Z as an idea. Okay? And it is an idea.
Is an idea.
It is an idea that has worked so well. Because if you check right now, every politician who is eyeing any position in this country is affiliating themselves with Gen Zs. We are here, Maraga branch with Gen Z. We are here, Matiang'i with President William Ruto. They have that time, Senator Oburu saying they have their Gen Zs. We also have our Gen Zs, right?
Kumaanisha bado kuna damu ya
So everything they are doing is affiliating themselves with Gen Zs. So what we are having right now is a political process. Even if, you know, I always say that a day in politics, just one day in politics, it's like 1,000 years.
It's very long.
A lot of things can happen in the process, right? So right now, everyone is just positioning himself to align with where the gold is, where the gold mine is, so that they can be part of the mining process. So what I know is, even as much as they are saying that mtu amekuja akapokonya nyota ya hii na hii, hapana. These are just alignments that happens. In as much as there was an opportunity that was, again, it was brought by the Gen Zs, because after the June 25th, you know what happened, and there was very serious dismemberment in the government. So there was a need to fill in that gap, which would have been easily taken over by Gen Zs. But a lot of factors again in place. You know, Gen Zs are also learning. These are young Turks in these political spectrums. We have career politicians who know the right steps to make and what to do and the right words to say. With us, we are still trembling and saying this, this, because we are being inculcated in the process. Do you understand?
Kumaanisha ndoto ya Gen Z itafanikiwa ama bado?
Lazima. Is there any other thing? Gen Zs don't start anything so that it can stop before it is achieved. The goal is to get into government. The goal is to have as many senators as possible in the coming elections, as many MPs as possible. This is done. So if even in the politicians who are trying to throw their tantrums here and there, one thing they should know, that the next government or anything that is going to happen after this, if Gen Zs won't be part of it, it will not materialize. So anything that is going to happen, you remember the last elections, there were almost 8 million voters who were registered and didn't vote. They didn't see the need of voting. A majority of them, almost 80% of them, were between 18 to 27.
That is literally a Gen Z, that is a Gen Z space. So if they are mobilized properly, and with the mobilization of Gen Zs, it's a necessity because they have seen what has happened, and I'm very sure that Gen Zs are never going to forget the things that this government has displayed upon them and how they have been punished by this government. These things that the government is doing right now, it is just a cover up. Ni kama nguo ingine uko nayo imeraruka na umeshinda tu kiweka kiraka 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 so that you can at least reduce the feeling that at least I have a cloth that covers my nakedness. But hakuna, people are not going to forget the way the government has treated these people, the way the government has treated these younger generations, and the way the government has mishandled our economy. People are not going to forget. That is why this idea of Gen Z, it will not take long. They are still meandering because we are still trying to find who we can trust, where we can go, what we can do. Because I tell you, Gen Zs are new in this thing and youths are new in this thing, in this spectrum of politics. But there is a necessity that they have to be there, because if they are not there, the change that they need won't come. So they must be on the table.
King Josh, umesikiliza vizuri akisema they must be on the table, lakini pia kuna hili swala la damu ya ukabila ambayo wanasiasa wanatumia kualign Gen Z. Nadhani itafanikiwa?
Shukran sana. Na malalamishi kuhusiana na ukabila limekuwa jambo zito sana ambalo watu wengi unajua hizi ni maneno ambayo yamekuwa yakitendeka tangia kitambo. Enzi zile ambazo ni siasa za kitambo, wamekuwa wakitumia hizo mibadala ili kuweza kuchanganya watu. Lakini kwa sasa hivi ukiangalia Gen Z ama Gen Z, vijana ambao tumejitokeza kwa pamoja na uongozi ambao ukiangalia mwaka wa 2024 ni mambo ambayo si ya kawaida. Tulitoka kwa pamoja. Na hadi kwa sasa hivi nataka uangalie mitandao ya kijamii. Unaona kama sasa unasikia kuhusu kujenga hospitali yenu. Umesikia wakisaidia Kaluma. Nobody cared about the tribe. Hakuna mwenye aliyejali ukabila. Kitu ambacho naweza hakikishia wanasiasa ni kweli kwa sasa mko katika hizo ofisi, pesa zitachukuliwa, mtafanya chenye mnataka. Lakini kwa kuwa amesema jambo muhimu sana ya kwamba sisi ni wageni kwa ile jambo. Na kitu ambacho kiko ndani yetu ni ule moto wa kutaka kuona mabadiliko.
Mabadiliko.
Hatutaki kuteseka kwa sababu tunajua yaliyotendeka kitambo. Mzazi wangu wameona lipi na lile. So kwa hivyo kitu ambacho tunataka kufanya ni kuleta huo utofauti katika uongozi huo. Kwa hivyo ukabila naweza sema ya kwamba sijakataa, wengi wamenunuliwa, wengine wanaendelea kununuliwa na wengine tu ni kujifanya tu. Ile ambayo tunasema ni kuvalia ngozi ya kondoo, lakini ndani wewe ni mbwa mwitu. Tumeona wengi wamechukuliwa, lakini kwa hakika jambo ambalo mimi linanitia moyo ni mambo ambayo yanatendeka kati ya vijana kwa vijana hadi kwa sasa. Hatujafa moyo. Ndio tuliuawa, wengi wamekufa. Kwa hivyo si lazima tutoke hivi. Kwa hivyo tunaweza fanya hivi. Kwa hivyo ya kwamba ukiangalia maneno ambayo na mambo ambayo yanatendeka kikabila, sidhani watatoboa, na ni jambo ambalo liwezi enda kutendeka. Na vijana wengi wamechoka kusema mambo ya milima. Umeona wakati mwingine mingi haisaidii mahali popote. Tunataka sera, mambo ya elimu, mambo ya ajira na mambo ambayo yatatusaidia kwa pamoja. Nadhani ukabila huwezi fanya kazi, na kwa pamoja kama Gen Z, wacha uwe msimamo wangu ya kwamba hatufai kutingizwa. Sijakataa wametingiza vya kutosha, lakini bado tuna imani na ukabila itakuwa jambo la kututingiza. Wengi wametuuza, lakini sisi wenyewe tubaki katika ule ule msimamo wa kwanza.
Naam, Ekai Michael, sijui kama una kauli tofauti. Hapo Josh amekubali kwamba kuna baadhi ya vijana ambao wamenunuliwa, na pia kuna swala ambalo yule mchanganuzi wa maswala ya siasa alitaja kwamba before even the uprising of Gen Z, hapo miaka za awali kulikuwepo na vijana ambao walijitosa katika ulingo wa siasa. Mtaepuka namna gani hili swala la ukabila?
Swala la kikabila ni swala kuu sana katika uongozi wa Kenya. Na maybe utaniruhusu nitumie Kiingereza. The politics of tribalism has defined the destiny of where the leadership of Kenya goes in so many years. I think from the inception of all these governments, you can just see. But now there is a third force. A third force is the young people of Kenya, which I believe are the ones who are going to define the next thing that is going to happen. That MCA seat, that MP position, that governorship, and even to the presidency.
But now the only challenge we are facing, because as the young people, you can even just tell. You can see from 25th of June last year to right now, you can just even monitor what our fellow young people have been writing online, what they have been from that time. You can see someone advocating for change, but now from somewhere, you can start to see them leaning towards a certain person who actually comes from their community. And when you see their narrative, because sometimes I can give an opinion and support, let me use Nanok, who is, or maybe CS School who is a Turkana, but if I'm making sense. But now, whatever is happening now is that I think might hinder us from achieving the goal of changing this country as the young people, is how mature are we going to be? Because there is a very, very, very serious point that like Sean has said, that the young people should go and take over these political parties. That is the only way. Kenya is a democratic country. We are not changing this country on Twitter. We are not changing it anywhere. These are just but enablers. Social media and everything, they are enablers. If we are not going to take over these political alienations, these political outfits, I'm happy when I see young people in Wiper. I'm happy when I see young people in UDA. That is the only place we are going to change. It's even more nice when I see young people forming political parties. Can we have an outfit that we can relate with? Because right now, even the opposition alone that is trying to bring change, can we go and assess the... You can see what has been happening in these by-elections. Have they fronted any young person in those positions? Even the opposition that who are trying to make us believe that they are the real change, not leave alone even what we the young people have been thinking. They are not. So the opposition, even the so-called united opposition, it's just but like they are all the same with whatever we have right now. There is no big difference between William Ruto and Kalonzo. The only big difference is that one is the president right now and the other one is not. So what I will just say is that as the young people of this country, we need to achieve a certain level of maturity while engaging these politics, because you can tell that the only problem we have been facing might be the system, yes, but can we also get into this system and try to change things there? There are many young people who are contesting for political positions right now, and I'm happy. Juzi we were somewhere in Kisii, Nyaribari Chache, a young person, Honorable Daniel Nyagaka, is pulling on the ground and the young people are supporting. That is the only way to go. As the young people, as we even sit here, are you mobilizing for the youth to go and register? That is our only voice, because if the young people, the 8 million people who never voted, whose young people were the biggest majority of it, if they turn up and vote, their voice is going to be very, very, very visible, and it's going to make this country move to the next step that we all believe in. So the thing is, let us attain some level of maturity so that you don't just see Gachagua, you don't see Kalonzo and see a Kamba behind him. Let's remove those tags. This country is progressing well with whatever we have had, that vision of the young people demanding for change. It is nice.
Victoria Mwene, umesikiliza kauli pale wakisema kwamba the country is progressing very well. Kuna hili swala vijana watafanya namna gani ili wawe part of the policy making process na sio tu waendeshaji wa siasa?
Okay, first of all, we need to be included in dialogues or for example, when forming a government like opposition, the way they have formed themselves, kuna something that will come kwa online that the president is Kalonzo and others, and then the youth were asking, where are the youths? So the question is, if they need or they mean good for the youth, they should involve us in maybe making such decision of who will go for the president, who will go for the deputy, and maybe for the ministries. Another thing is we the youth, if we fought for the country while here outside, we need to get into that parliament to do good scrutiny and legislation so that we can able to say, when we were given these opportunities, the youth, we did this and this. And now I want to support what the guy from Norway said. He said we should align ourselves with the parties. Yes, to form a party, you should have maybe 24 offices. It needs a lot. It requires a lot for you to have a political party. But we need to talk to these political parties also. Like me, I come from Makueni. I can align myself with Wiper, yes. It's very tough for me to get a position, to be supported by Wiper to get into power because I don't have money.
For example, I have only the youth, but nothing more to offer to them, but the youth. And I want to talk to them. They want to fair nominations, because at the end of the day, when the nominations are not fair, the youths are left out. And you see, the only person I can come and compete with is not a youth. The only person, maybe the incumbent woman rep, let me just say, is someone by 2027 it'll be 68 years, and now maybe she's given the certificate to go for Wiper, and me, I'm 25. Now, so you see that difference between the youth and now the opposition. So the opposition should feel us and also should take us and replace in the seats where they feel that they need us. And also, I have another thing to say about the opposition. Someone has said wametuchukua wakatuweka ndani yao tukapotelea hapa. Like you see the way it happened after June 25th, they took Joho. Kuna maGen Z tunapenda Joho, tulifurahi sana tukaacha kwenda maandamano. Wachukue mtu mwingine mwenye mayouth tunapenda, for example Babu, wamweke mahali, tutaacha kwenda maandamano. You see how they capture us. They look for the people that we are close to or they are our mentors into this politics. So when they take these people, at the end of the day utapata oh, youth wamegawanyika. Kwani tutagawanyika? Cause mine was Babu, alikuwa wa Joho, alikuwa mtu mwingine, and then tutapotelea hapo, utapata we are not united. And now when we said we are partyless and leaderless, another thing, we have no history of Kenya. We are just young. We came out from school. That's why we say we can't lead Kenya, maybe for the presidents and other, but huku chini watu wachie for them to guide us to the top seat, maybe after tukuje kuingia. Because they should be mentors, because they know the country where it's going and where it came from. The likes of Kalonzo.
So are you suggesting you people should join the political party, but now you are saying those political parties, you will not be given the opportunity. So do you people need to start your own political parties?
Okay, for me, I'm saying this, the political parties should absorb us because we are the change.
But you will not be given opportunity.
We know, yes, they are going not to give us opportunities, and when they wakikataa kutupea, tutakuja independent, because independent is the best way. Ukikosa party, independence iko pia, you can come. So we, okay, at the end of the day, itakuwa fair kwa hizo nomination, because maybe, for example, that incumbent amekaa 3 terms, 15 years, she has money, I don't have money. What do you think will happen? Tapotelea hapo katikati, na mimi kama mwanarika ndafanya nini? Wenzangu watakufa moyo, and now wataanza kusema opposition haituchukui. But also kuna hii kitu ingine inaitwa independent. If you fail to that political party, align with opposition, yes, but come independent, you can get that thing.
Naam, asante sana.
Yeah.
Wandera, kuna swala ambalo lilikuwa limetajwa hapa kwamba the difference between Kalonzo Musyoka and President William Ruto ni kwa vile tu mwingine ako kwa kiti na huyu mwingine hayuko kwenye kiti. Do you think upinzani wa sasa unawakilisha matamanio ya kizazi cha Gen Z?
Thank you very much for that question.
Naam.
Have you ever heard of when you were young, you used to go, for example, your parents have told you, don't go to somebody's home and eat. I think that thing applies very much in Luhyaland, you understand? You have been told like that. So after eating, you wipe your mouth carefully so that your mother may not see. So when you have wiped your mouth, you'll convince your mother, no, I didn't do as you have not said, as you said, you understand? So I didn't share the food with that certain particular family, you understand? Okay, the same thing, we are forgetting these people who are trying to say from the opposition that maybe I saw yesterday, I think yesterday or previously, the interview of the former deputy president of Kenya, Honorable Rigathi Gachagua, speaking about like we went to a wedding ceremony with other people's vehicle, you understand? So the people of the mountain have called me and told me that this time form a political party, and whoever is appointed in this political party to run any specific seat in the mountain, the people of the mountain, he said exactly, the people of the mountain will vote to him. You understand? Already you have seen that statement alone sets people ablaze on fire in a way whereby that is tribal mindset speaking. You understand? That people will vote in accordance to political parties. Okay. So he said the difference between the Wiper leader, allow me to put them together, one opposition, whatever, one opposition, whatever. And the current president is one is the president and one is not the president. That is very true and that is very correct. You will never know somebody total behaviors unless you expose that person into abundance. Like imagine there's a lot of there's power there, there's resources there. So we don't know you 100% until we Put in that particular space whereby everything is being accredited to. So to me, that is true. We have seen them, the same people who are saying maybe they're opposition, they have been with Raila. Gachagua have been with Ruto. They have loved together, they have fed together, they have lied to us together. In fact, the first maandamano, I saw Honorable former, the current now DCP leader, who is claiming to be the opposition, I think Kingstar. He waked up very early in the morning when Kenyans were dying there on the street going to work. Oh, we cannot forget. You understand? We cannot also forget that when he entered into power, there's some money which has been withdrawn because of some allegation of issues. I think it was almost 200 million concerning illegal acquisition of wealth. You understand? Immediately that person was power. We cannot forget that he returned, he reclaimed his money back. So what is convincing us to think that this opposition will be way better than the new government? If they did that by not being on the supremacy, the top seat, how will we be convinced about it? So it means they have already hijacked our move. They're trying to give us sweet tantrums so that we can be able.
Kumaanisha moto ya Gen Z sasa hivi imepungua.
Yes?
Moto wa Gen Z bado umepungua ama unaendelea?
To me, Gen Z, they had good intention. We were tribeless. In fact, me, my main goal when I was a student, I didn't want to even enter political thing. I wanted just to be, my mother sent me to school to learn, be a good doctor, go back home and work and live a peaceful life. But the fire that Gen Z set ablaze was too spiking that we joined them to be able to ensure good governance. But what happened? They came and tried to give 2 to 3 Gen Zs very small, minute seats. If you follow those, even opposition, the seats that have given Gen Z, there is no influence directly. So I think they're trying to put us off completely.
Enoch Kebaso, unahisi Gen Z wamejifunza nini katika siasa za Gachagua na Raila Odinga ambaye amekuwepo katika opposition for a very long period of time?
Kwa nukuu Waswahili, kuna msemo ambao tulisomeshwa tukiwa katika vidato vya hali ya chini, darasa la kwanza ama la pili, inasema kila mwamba ngoma huvuta kwake. Na nafikiri hivyo tu ndivyo tumeona kila mwanasiasa akifanya kadri na mambo ambayo yatawanufaisha wao kivyao. Na napenda kuangalia falsafa ambayo inaendelea kutupatia usia kama jamii, kwa sababu katika roho yangu ama katika mafikra zangu kabisa najua ya kwamba siasa inahusisha masuala ya jamii. Kwa muda mrefu mimi mwenyewe nikiwa Gen Z tulikuwa tumesusia mambo ambayo ni ya siasa, lakini kwa muda mmoja tukakuja tukapata ni hawa hawa Gen Z wakitumia teknolojia, kwa sababu katika mitandao ya X, katika website zile ambazo waliweza kufanya, na pia mawakili, kwa sababu saa hii tumekuja kusoma kupitiana na mifumo ambayo ni mizuri kutoka kwa viongozi ambao walikuwa awali kama Kibaki kufanya masomo kuwa ya rahisi, ya kwamba finance bill ile ambayo ilikuwa ya 2025 hizi vitu zinafutiliwa mbali, na kwamba utaanza kulipa kodi katika shamba ambayo imekuwa na watu. Yani kuna mambo kama hayo ambayo yaliweza kuamkua interest ya Gen Z. Mtu kama mimi ambaye I would have actually considered myself a political, nikajipata nimetoka na nimejitoza katika ulingo wa mbele katika streets, nikiweza kusema ya kwamba we are demanding for change. Sisi binadamu ni watu binafsi sana, na ndio maana hata tunaendelea kuzungumzia masuala ya ukabila, kwa sababu utaangalia mimi mwenyewe nini kitakacho kinufaisha kabisa, na utatumia njia ambayo ni ya rahisi sana na to identify with your fellow member ama your fellow partisan, that is someone who you come from the same place, the same locality, who will always push kickbacks and stuff to do that. Falsafa ambayo ilikuwa ya Gen Z ni ku advocate for change, and that is change that was, it was something unprecedented as much as we are living in unprecedented times.
Na unahisi itafanikiwa?
Nafikiri ya kwamba kwa sasa hivi wanasiasa wameweza kuchukua mkondo na wameweza kuingia katika meli ile na wanaendelea kuiongoza, lakini katika in the wake of the 2027 election, I believe that the Gen Z people will always, even if it's not in a large scale, they will be able to achieve whatever they started in 2025, because that's something that has never happened before, and I believe it will always topple the odds.
Lawrence Rono, kabla sijaingia kwake Midiwo, do you think kuna kitu ambayo Gen Z wamejifunza katika siasa za upinzani ya Gachagua na Raila Odinga ambaye amekuwepo kwenye siasa for a very long period of time?
Asante sana, I'm Lawrence Rono, kiongozi wa vijana kule Baringo, na nasema kwamba kwa sasa Gen Z wako kivyao, hawako upinzani, hawako serikali. Wale the real Gen Z, kwa sababu the Gen Z thing naona mara nyingi si hata rika, ni ideas of change. Ukiangalia opposition, the united opposition that we have right now led by Gachagua, ile sera ambayo Gen Z walikuwa nayo haiambatani na yale maneno ambayo hao wenye wako united opposition wanaendeleza. Number one, Gen Z idea number one,
Kumaanisha hata United Opposition wakaingia serikalini hawawezi wakasaidia Gen Z.
hawawezi kwa sababu number one, the idea ya Gen Z number one is tribeless, like hii maneno ya ukabila tunataka kuiondoa. Na tukiangalia the united opposition, ule kiongozi wao ni kiongozi wa ukabila. Ndio maana tunasema hao Gen Z hawasupport opposition na wako kivyao, and that's why uliona juzi wakisaidia ule kijana ambaye alikuwa na mzazi wake mgonjwa, wakasema kwamba hawataki ule kiongozi yeyote ambaye ni wa siasa. Hiyo ilionyesha kwamba the Gen Z are not with politicians. Either way, opposition or those in government, they are not with them. They are alone because at first tulikuwa tumeamini Matiang'i. Kidogo kidogo tukaona Matiang'i akashikana na Uhuru. Na Gen Z wanajua kwamba zile mashida ambayo tunapitia kwa sasa ni wale politicians ambao wamekuwa kwa serikali imeleta. Ndio maana wakaacha kuamini the opposition, wakaacha kuamini kila mtu. Na ndio maana nakubaliana na mwenzangu akisema kwamba 2027 tutaingia kwa hizo chama tuteke nyara. Kwa sababu what we are saying is this, there is system, inafaa tukubaliane kama Gen Z that there is system right now. In 2027 we are going to get into those systems. We going to intrude. Like somebody like me from Rift Valley, nitaona ile chama ambayo watu wa Rift Valley wanakubaliana nayo, niingie ndani kule. Nikisha ikuwa kule nitaleta ile kwa sababu nilikwambia ni ideas, nitapeleka hiyo ideas kule mbele. So, let's take for example member of parliament, nitapeleka hizo ideas huko parliament. Kuna ule Gen Z wa Ukambani kule aliingia katika Wiper, tunakutana naye parliament, ile ideas tulikuwa naye tunaleta, and from there change, tutaleta ile change tulikuwa tunataka gradually, because what we are saying is this, hii change hatuwezi pata kwa haraka, ni pole pole, kwa sababu tunasema if new blood will be in government 2027, wale ambao wamekuwa mbeleni like Babu Owino watakuwa a step forward like CSS right then. Alafu 2032 wale ambao walikuwa wameenda mbele kidogo, let's say Babu Owino atakuwa president, mimi nitakuwa CS. Ile change ambayo tulikuwa tunataka tutakuwa tumeileta. And that's why you are saying hii mambo ni polepole. Sahii tuko peke yetu, hatuamini upinzani kwa sababu maneno ambayo upinzani inaendeleza ni ya ukora na hiyo ukabila ambayo hatukubaliani nayo. Yeah.
Brian Midiwo, kuna kauli ambayo Rais William Ruto amekuwa akitoa kwamba bunge ni fisadi na bunge mara nyingi ni kama macho kwa wananchi. Je, unahisi kwamba bunge imepoteza sauti yake kwa wananchi?
Ni kweli kabisa. Asante sana Kirobi. Ni ukweli kabisa kwa sababu pale bunge hakuna msimamo. Bunge wanaenda pale wanafanya ile kitu chenye mkubwa wao anataka ama anawaambia wafanye. Na nikisema mkubwa wao inamaanisha hizi chama. Kirobi, amini wewe unajua nikisema chama, mimi nimetembea kwa hizi chama na hii uchaguzi ilipita niling'ang'ana na watu kwa hizo machama nikiweza kutafuta tiketi ya kufika pale ballot. Na pale watu wanaabudu hao watu wa political bosses. Political bosses ni wale wenye chama. Kwa mfano tuseme chama inaitwa BA. Huyu BA, huyu party leader sasa ndio akusema, akiambia watu wake pale parliament mupitishe hii, watapitisha bila hata kuangalia hii kitu inaumiza wananchi ama Inawafurahisha. Hiyo ndio moja kati ya zile vitu zinafanya wananchi, na hii si Gen Z peke yake, wananchi wanakosa amani na wale wabunge pale parliament. Sasa mimi chenye ningeomba Gen Zs awaache tu kukaa juu hakuna mtu mwenye atakaa pale watafute wapatiwe. Yes, mimi ni Gen Z na mimi nang'ang'ana nao watu kwa hizi machama. Hata saa hizi nang'ang'ana nao, naenda kuwa mbunge Lang'ata. Juu najua sitakaa nipatiwe. Lazima ning'ang'ane. So na kitu ingine hii yenye Gen Zs wanasema mambo ya political parties, mwenzangu hapa nimeona akisema Wiper pale Ukambani, akijua kupigana vizuri ama tukijua kupigana vizuri, hata hiyo chama haina maana yoyote. Wananchi pale wataona, waone we ni kijana na uko na nguvu na watakupatia support. Sasa Gen Zs tusikae tu ati tunasubiri tupatiwe. Na pia kitu ingine naweza waambia, tukikaa pale, ukikaa jikoni uone moshi inazidi, inamaanisha chakula itaiva. So tusikae tu pale eti wanasubiri tuletewe. Saa zingine better tuingie, hata kama chakula imeletwa kwa meza na unaambiwa ngoja, vunja hata meza, bora umepata hata mkono moja tu ama kijiko moja ya kuweka kwa mdomo. So watu wajitume, Gen Zs wajitume, ndio pia watasikizwa pale. Hii mambo ya opposition na government, mimi kama mimi nawasikizanga, hata siku hizi niliacha kuwasikiza au watu wa opposition kwa sababu ni watu wenye wajielewi. Kwa mfano, former deputy president ni mtu alikuwa anatusi Gen Z akiwa pale deputy president. Sasa saa hizi nini imebadilika yenye inaweza fanya one Gen Z ni mzuri kama simu anataka weke kwa mfuko yake? So mimi siwaelewi kabisa na sitaki kuwaelewa juu hakuna idea mpya ama kitu yote wako nayo ya maana ya kupatia Gen Zs. Mimi na ningependa kitu ingine, sisi kama vijana tusione pia tunajua sana. To seek saa zingine advice kwa wale wazazi wetu. Wengine wetu kama Gen Zs wanasema tunataka kuprove wazazi wetu wrong. Hauwezi prove mwalimu wrong. Hata kama wewe ni profesa na mwalimu wako bado ako pale primary, kuna zile kitu anajua analikuwekea ndio ukafika mahali unajiona saizi huko. So Gen Zs tuache kusema eti tunataka kuonyesha wazazi wetu, tuwasikize na tuingize wazazi wetu pia box na watu support na watusaidie kuleta ile uongozi yenye tuna feel tunahitaji.
Naam, asante sana kwa kauli hiyo.
Yeah.
Muchesia, Brian ametoa kauli nzito pale kuhusiana na swala la kujaribu kuprove others wrong ambao walichangia katika uongozi mbaya wa taifa hili. Na pia ningependa kuuliza swali kuhusiana na wabunge vijana, wako wapi katika vita dhidi ya uwajibikaji wa taifa hili?
Asante Kirobi. Kwanza nataka nichangie masemi za wenzangu hapa kwa kusema inabidi tugundue kwamba kama vijana imefika wakati wazee inabidi wapishe vijana. Na nakubaliana na Midio kuwa we cannot ama hatufai kuwa na fikra kuwa tunajua kila kitu. Mimi kama mimi naamini kwamba Kalonzo Musyoka, for example, alikuwa minister at the age of 33 in 1986. Nini hiki mpya ambacho anataka kufanya? Aliyekuwa naibu wa rais ama naibu wa rais Rigathi Gachagua. Kwanza wazungu wanasema take power from a man and he will not come back with a vision but on a mission. That is where we are as a country. So for me, anybody who thinks that electing Rigathi Gachagua is any better than what we have now, and then I think that is misguided thinking. The same thing with people like Musalia Mudavadi. They became ministers at very young age.
At 28 years, Musalia Mudavadi was in parliament. But what did he really do? So we should be looking at track record. Umefanyia nini wananchi? Kuna watu wengine wengi, wakina Kalonzo, Gideon Moi, Uhuru Kenyatta na watu wake, pia inabidi waangaliwe. Na hii si kusema kwamba kunao viongozi, sasa kurudi kwa swali lako, kunao viongozi vijana kwenye hili bunge, kwenye hii serikali, inabidi pia tujiulize wanafanya nini kuendeleza nchi zao, kwa sababu hatuwezi sema wewe ni kiongozi bora kwa sababu wewe ni kijana. Hiyo tutakuwa tunajidanganya. Hapa Nepal juzi, Prime Minister kwa kupitia maandamano ya vijana Gen Z kama sisi, wamemtoa Prime Minister wao, lakini wakakaa chini wakaamua kuna mama mahali alikuwa jaji mkuu alifanya kazi nzuri, ni mzee lakini tumemleta. The same thing happened in Malaysia in 2018. They had a youthful prime minister, lakini alikuwa anaendeleza ufisadi. Wakamtoa wakarudisha prime minister aliyekuwa na alikuwa amezeeka, amekuwa mzee almost 90 years. So we should also as young people look at not only age as a factor to leadership, but the quality and capacity of leadership. Ukweli ni kwamba the quality and capacity of leadership ambayo tuko nayo kwenye upinzani ina maswali mengi, lakini sisi kama vijana tunaweza tumia sera, mambo ambayo wanasema. Kama Gachagua kwa mfano, amekuwa kwenye hii serikali, kuna vitu ambavyo amekuwa akisema ambavyo baadaye
Bado unanisikia sasa hivi?
tunakuja kuvigundua
Naweza kitambo.
zinatokea kuwa ukweli.
Sasa hivi nasema kwamba unaniona, unisikia je?
So ni muhimu sisi kama vijana, hawa wazee ama hawa viongozi wamekuwepo kwa muda sasa, kama
Hebu naona unasema unaniona, unisikia je?
wana nia nzuri na vijana, washike vijana mkono, wachukue huu uongozi, pia vijana walete maono yao.
Hebu jaribu kuweka sauti kiasi.
Kitu kingine ambacho ningependa kusema sasa kwa kujibu swali lako kuhusu viongozi vijana kwa sasa, inabidi tujiulize, miaka ya vijana ni miaka ngapi? Ndugu yangu hapa ametaja jina la Mheshimiwa Babu Owino na naona watu wengi wanampenda. Babu Owino ako na miaka 40 na huyu ni kijana kweli?
Kumaanisha sio vijana hawa.
Si vijana hawa, lakini the main reason why they are calling themselves youth is because of at what age were they oriented into politics. There are countries where people or children as young as 12 years, they are oriented into politics. So that by the time that child is 20 years, they can be able, they know how to learn the system and how to run the system. For us, at 30 years is when you are struggling to learn the system. And na sasa mimi naweza sema hivi, na kwa sasa tunaongelea upinzani. Kama hivi vyama vya upinzani vina nia nzuri na vijana, watengeneze programu ambazo zita funza vijana kutengeneza itikadi za chama na mielekeo za chama kuanzia miaka chini ya hata miaka 15. Kitu kingine ambacho vijana hapa nchini tunahangaikia ni mbona vijana walikuwa wanaitisha uwajibikaji kupitia maandamano ya kuanzia 2024 2025, ni kwa sababu shida za kiuchumi. The main reason vijana wanazanunuliwa ni kwa sababu ya shida za kiuchumi.
Shida za kiuchumi. Shikilia tu hapo, wacha nisikilize kauli yake Laban Lekishon upande wa pili kama ananipata kwa njia iliyo safi zaidi. Lakini kabla sijasikiza kwake Laban Lekishon, wacha tuelekee maeneo ya kaunti ya Kisii tuungane naye mwandishi wetu ambaye anatusubiri Alfayo Kombo atujuze mengi zaidi. Alfayo?
Naam, asante sana Paul Kirobi kutoka jiji la Kisii County 045, ambapo nazungumza na baadhi ya vijana ambao wapo hapa, watueleze, je, wao wana imani na uongozi wa vigogo wa upinzani? Je, wanahisi vipi kuhusiana na swala zima? Je, wanahisi kwamba masuala yao ya kisiasa yanaangaziwa vyema na vigogo hawa wa upinzani? Wanazungumza nao watueleze kwa kipana na marefu, je, wanahisi vipi kuhusiana na uongozi huu wa upinzani? Pengine ukianza na jina lako, tuambie wewe kama mmojawapo wa viongozi wa vijana unahisi vipi?
Kwa majina naitwa Brian Nyamoya Goli ama Salimaje nickname yangu. Mambo ya viongozi katika Kenya yetu, katika opposition, upinzani, tunaangalia vijana hawajangaliwa, vijana hawajapatiwa nafasi mzuri ya kutoa maoni yao. Tunataka katika hii hao viongozi ambao ni opposition, ambao ni upinzani, wapatie vijana opportunity kila county, waulize vijana ni shida gani wako nayo, wakuje Kisii waulize vijana wako na shida gani, waende Embu, waende Migori, waende Homa Bay, waende Kisumu, waende Ukambani, waende Mlima Kenya, kila pahali, waende Western, waulize vijana wako na shida gani, kwa sababu ile imani tunaona tulikuwa nayo katika ile serikali ya Ruto, tukakuja tukakosa hiyo imani, tunaona tena tunaenda kukosa hii imani, kwa sababu tulitoka kwa maandamano tukiwa na mambo mingi, tukitaka mambo ya barabara siangaliwe, watoto mambo ya basari iangaliwe, mambo za university ziangaliwe, zijengwe vizuri. Tukiangalia saa hii kukiona viongozi akina jana akina Kalonzo Musyoka walikuwa huko, akina Gachagua, akina Martha Karua, akina na Wichi na Marwa, lakini ukiona hakuna kijana alipatiwa nafasi kuzungumza. Inaona kama ni viongozi ambao wanajitakia wenyewe. Tunataka kama hao opposition wako wanatafuta kura katika kutoa hii serikali ya Ruto, vijana wapatiwe nafasi ya kwanza kuzungumzia wananchi, kwa sababu sisi tunaona mbali. Wasike tu sisi ni kuulizwa ni one term ama two term. Tunataka sisi tupatiwe hiyo opportunity ya kusema nini tunataka iendelee katika Kenya yetu.
Naam, asante sana. Pengine tuweze kupata fursa mojawapo tena vijana vigogo hasa katika eneo hili la Kisii. Pengine tueleze wewe kama kiongozi wa vijana, rais wa vijana kutoka eneo hili la Kisii, je, unahisi kwamba nafasi ya vijana katika uongozi wa upinzani upo?
Safi. Kwa majina mimi naitwa Mosoti Dennis, rais wa vijana katika jimbo letu la Kisii ama gatuzi letu la Kisii. Kwanza ningezungumza ya kwamba nchi yetu ya Kenya ni nchi ya demokrasia. Ni nchi ya demokrasia kwa sababu sisi vijana ndio tumekuwa mstari wa mbele kusema ya kwamba uongozi katika nchi yetu ya Kenya umedidimia, sio uongozi mzuri. That is why tumekuwa tukifanya demonstration ama maandamano katika nchi yetu ya Kenya kwa sababu ya gharama ya maisha, kwa sababu ya uongozi wa kiimla, kwa sababu ya uongozi wa kimabavu, kwa sababu ya uongozi usiojumuika ama kujumuisha kisasi ya vijana wadogo. Sasa hivi tunavyozungumza katika mambo ya opposition, sisi tumekuwa tukisema ya kwamba opposition ni demokrasia katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo vijana kama sisi tunafaa kupatiwa nafasi ya kipaumbele ili kutatua rasmi zile shida ambazo zinatukumba kama sisi vijana. Kwa mfano, kuna shida ya mambo ya employment. Hakuna mambo ya employment katika sekta ya vijana katika nchi yetu ya Kenya. Number 2, tumekuwa tukisema ya kwamba occupy State House, occupy Parliament, occupy na some places. Ndiposa tunataka kusema tupewe nafasi ya kuhamasisha vijana wetu wachukue kura ikifika 2027, ndiposa na sisi tupate nafasi ya kuchagua viongozi wanaotuwakilisha kama vijana katika nchi ya Kenya.
Kwa sekunde tu 30, pengine utueleze wewe unahisi kwamba nafasi ya vijana katika upinzani imewekwa, na je, unahisi kwamba ukosefu wa nafasi ya vijana ndio ambayo imechangia katika kaunti ya Nyamira vijana 10 peke yake ndio ambao wameweza kujisajili wapya? Katika kaunti ya Lamu tumeona kwamba ni kijana mmoja mpya. Katika kaunti ya Kisii tumeona kwamba ni vijana 396 wiki jana, wiki nzima zoezi ambalo limeweza kufanyika la usajili. Je, unahisi kwamba nimeweza kuchangia hilo?
Kwa majina naitwa Bivo Omari, katibu mkuu wa vijana. Na mimi naweza toa maoni nikisema kuwa vijana ni watu na ambao wanajituma, na sasa hivi wakati IEBC inazidi kusajili vijana ili wawe wapiga kura, vijana wapo wanajituma kule shambani, wengine wanajihusisha na mambo ya kilimo, lakini kuna baadhi ya viongozi wa upinzani ambao wanashirikiana na baadhi ya watu wakubwa ambao wanakula chapati sita kwa mahoteli wakisema kwamba wao ndio viongozi wa vijana. Gen Z gani anakula chapati sita? Hao viongozi wa opposition hatuna imani na wao kabisa.
Ndiposa tunasema kama kiongozi Fred Matiang'i aweze kusimama na chama chake, atengeneze chama ambacho kitapea vijana wadogo nafasi, lakini hivi vyama vikubwa vikubwa vitazidi kupea wababa wakubwa na kina mama wakubwa nafasi za kuweza kuwania viti mbalimbali na hawataweza kutusaidia.
Naam, asante sana Paul Kirobi kutoka kaunti ya Kisii. Ndizo baadhi tu ya kauli za vijana kutoka eneo hili. Sina la ziada ila kukomea hapo. Jina langu ni Kombo Alfayo kutoka kaunti 045, kaunti ya Kisii. Kwako studioni Paul Kirobi.
Naam, asante sana Kombo Alfayo ukiwa katika kaunti ya Kisii. Wacha tufululize Nakuru kisha turejee hapa studioni. Kialo Mike, kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi, vijana katika kaunti ya Nakuru wanasema namna gani kuhusiana na nafasi yao katika upinzani?
Naam, asante sana Kirobi. Na basi kwa namna hiyo ninao wakazi wa jiji hili sawa na vijana waweze kuniambia pengine tathmini yao ni gani kuhusiana na upinzani kuweza kuzingatia maslahi ya vijana wa leo. Na hivyo basi moja kwa moja nikianza na wewe, pengine unadhani upinzani unazingatia maslahi ya vijana hapa nchini?
Kwa kawaida huwa hiyo ndio wanasema, lakini ukiangalia chenye kinaendelea hapa chini, especially from our view as the civic educators, tunapata kuna a lot of misinformation and wana take advantage of that misinformation to strive their own interest instead of the interest of the population.
Pengine upinzani umekuwa ukifichua mambo mengi ambayo serikali yanafanya kinyume. Huoni ni kama njia mojawapo ya kuweza kuhamasisha vijana kuhusiana na maslahi yao?
Kwa kawaida tunaona kama wanajaribu, ndio wanatusaidia sana kwa ku highlight, but wafuatilii because wanajua by the moment wame choose na wameenda through, wataenda the other side, so hawafanyi vitu zenye ziko qualitative, wanafanya quantitative.
Naam, asante sana. Pengine kwa mwingine Kirobi, unadhani kuwa upinzani unapigania maslahi yao ama unapigania maslahi ya vijana ama ni katika kutumia vijana ili kuweza kufanikisha maslahi yao?
Mi kwangu ndasema ni 50-50. Kuna wale wanasema ni lived experience, ndio wanataka kubadilisha mikakati nchi yetu ya Kenya na pia kwenye kaunti yetu, na kuna wale tu labda kwa kibinafsi wako na tamaa yao, wanaona labda fulani amefanikisha na mimi pia je, nikiingia naweza kufanikisha. So kila mtu ako na nia yake tofauti ambayo kwamba ni sisi kama wananchi tunafaa kubinua kama ni kweli ule mtu ako na ajenda mzuri kwetu ama la. Ndio.
Naam, asante sana. Upinzani umekuwa katika mstari wa mbele katika kupiga firimbi na kuweza kusema waliweza kuumia ama waliweza kuuliwa katika maandamano waweze kupewa fidia yao. Vile vile upinzani huo huo umekuwa ukipinga baadhi ya kamati ambazo zimekuwa zikibuniwa ili kuweza kufanikisha ulipaji ama fidia ya wale waliweza kuumia na waliweza kuuliwa. Pengine unadhani upinzani unapigania maslahi ya vijana ama ni maslahi yao?
Kwa kusema kweli, tukiangalia upinzani unapigania maslahi yao, kwa sababu tukiangalia wale vijana waliweza kuathirika na familia zilizoweza kuathirika, hakuna mmoja ameweza kusaidika, na bado wanaangalia wakiona vile wanateseka, na hakuna mmoja anaweza kusimamia rights zao ili wapate haki ambazo ziliweza kuvunjwa. Kwa hivyo
Lakini hilo ni jukumu la serikali, si jukumu la upinzani. Kumbuka Rais William Ruto amekuwa akibuni jopo la kuweza kulipa fidia kwa wale walioumia, lakini kile ambacho tumekuwa tukishuhudia ni kuwa upinzani umekuwa ukipinga mambo mengi kuhusiana na jopo hilo.
Ni kweli, lakini tukiangalia upinzani umejaribu, lakini hakuna venye unasaidia vijana. Ni wachache sana wale wanasaidia vijana, na wengi wao wanazidi kuwatesa na wakusema wanawasaidia. Tukiangalia hawawezi kuwashika mkono wakafika ng'ambo ile ingine, lakini wanawazungusha mahali pamoja wakiwaambia wanawasaidia.
Asante sana. Tukimalizia Kirobi, pengine vijana waweze kuchukua mkondo gani? Manake kila mtu sahii ameweza kutupa ndoano kwa vijana, serikali sawa na upinzani. Pengine nani kabisa mtetezi wa vijana?
Naam, kwa majina naitwa Mwangi Muraya wa Nyambugi, nafanya kazi na shirika la CLGG na pia Nakuru Human Rights Defenders. Na kile ambacho naweza nikasema ni kwamba uhusiano baina ya Gen Z ama vijana na wanasiasa wa upinzani Ni uhusiano baina ya mafuta na maji. Kwa kweli hajaweza kuingiana kwa sababu wapinzani yale mambo ambayo wanafanya ya kikawaida, lakini vijana nao vile ambavyo wanafikiria ni tofauti na vile ambavyo viongozi wanafikiria wapinzani. Kwanza, Gen Z wanavyoamini ni kwamba wakipata kiongozi ambaye anaongea lugha yao, ambaye atayachukulia maono yao. Gen Z nimetangamana nao na wamesema ya kwamba kiongozi huyo hatahitaji helikopta, hatahitaji magari makubwa, wao watakaa nyumbani na kumfanyia kampeni yake kwa kimtandao. Lakini viongozi ambao tuko nao wanafanya mambo kama zamani.
Na pengine tukimzungumzia Jaji Mkuu Maraga, amekuwa katika mstari wa mbele na umeweza kunukuu baadhi ya vitu ambavyo Gen Z hao wanavitaka. Pengine huoni kama anaweza kutetea vijana hao kwa njia moja au nyingine?
Lile jambo, yule kiongozi ambaye wa upinzani ataweza kuungwa mkono na wa vijana, tunatarajia kwa wakati huu kuwe na social hall meetings, ambapo unajua siasa za nchi hii viongozi ndio wanasema venye watafanyia watu, wananchi wamekaa pale, lakini tunataka vijana wanataka mtu ambaye watu kutakuwa na social hall, kuwe na maongezi, wao ndio watasema ni nini wanahitaji, na wana uwezo na walionyesha. Kwa mfano, iliwachukua masaa 2 kuingia katika bunge licha ya ule ulinzi ambao ulikuwa umewekwa pale. Na vijana wetu wa Kenya wanajua ya kwamba kufikia mwaka huu wa 2025 mpaka 2027 watakuwa wamejipanga. Inasema wao wenyewe ukiwasikiza utasikia wakisema ya kwamba waliingia kwa bunge hata hawakuwa wamevaa suti, hawakuwa wamepiga viatu rangi, na waliweza kuingia pale, jambo ambalo halikuwa limeweza kuonekana. Kwa hivyo upinzani kwa kidogo unawachukulia vijana kwa urahisi, lakini hawa ni watu ambao wana uwezo, nia ya kufanya vile ambavyo wanataka.
Naam, asante sana. Kwa kifupi tu ukimalizia.
Nafikiria the main thing that I would want to say is about compromise of services, compromise of institutions and compromise of structures. Tukiangalia hata haswa kwa sahii tuko na yule president of the Law Society of Kenya, a very critical place that we'd expect to be somewhere to do monitoring, to do the effects of monitoring, and also to have an advanced point of checking what's going on. But the moment that person has been included and taken into take oath of office, then that person must keep the secret of that particular structure. So what we'd want is a proper civic education. We'd want an informed population so that the population can be able to effectively take measures and do the right thing. And no matter who is there, we will have to deal with offices, not personalities. And also we want also to demystify issues where maybe certain funds that have been given to particular offices, either the area MP, the MC or whatever, whatever effects that they are doing for that particular place is not from their pockets. It is taxpayers' money, so they should not own it that, oh, I am the one who built this. It is the office that built. And one more thing that we'd want to get here is about compromise of these services, in the sense that the effects that we have probably contractors coming to the ground. Then we are hearing these issues that when a contractor hits the ground, the particular amount that has been set aside for that particular work, percentages are given to different offices. So then the contractor remains with a very small percentage to be able to effect that service. At the end of the day, the product that is being given to the community is compromised to a certain large extent. So are we getting quality or we are getting quantity?
Naam, asante sana. Kirobi, ni baadhi ya maoni ya wakazi wa jiji hili. Wamezungumzia masuala mengi. Kumbuka sasa hii tunapozungumza, tunapoelekea uchaguzi mkuu, vijana wamekuwa mstari wa mbele. Kila mtu anazungumza kile ambacho anaweza ili kuweza kuwashawishi, manake kutokana na idadi yao kubwa, ni wazi kuwa watakuwa katika mstari wa mbele katika uchaguzi mkuu, na hivyo basi wakazi wa jiji hili wamezungumza na wamesema kuwa idadi ni asilimia 50-50. Kuna wale ambao wanaweza kuwazungumzia vijana ili waweze kwa manufaa yao wenyewe, wakati ambapo uchaguzi mkuu unapokuja wawe ni kama wanaweza kuwashawishi, na wale pia kuna wale tu baadhi ya viongozi wa wapinzani ambao wanaweza kuwazungumzia vijana ili kuhakikisha kuwa maslahi yao yanaweza kuzingatiwa. Kutoka katika jiji hili, kwako studioni Kirobi.
Naam, asante sana Mike Kialo ukiwa katika kaunti ya Nakuru. Kwa dakika za kuhesabu, kwa sababu muda umekimbia sana hapa studioni, wacha nisikilize kauli za mwisho mwisho kutoka kwa wageni hapa studioni, lakini nitaanza naye Laban Lekishon kwa dakika moja tu. Laban Lekishon, unahisi ndiposa kuwepo na strong opposition hasa kwa vijana wa sasa, ni nini ambacho kinafaa kufanywa? Kuna haja ya kuanzisha youth caucus, youth opposition caucus katika bunge la kitaifa, ama kuna haja ya vijana kuja na chama chao sasa hivi?
Bwana Kirobi, imekuwa muda na kuelekea hitimisho. Siasa ninavyoweza kusema, nataka kwanza kusema kwamba mchango wa vijana kwenye siasa, japo kwa serikali au kwa upinzani, ni muhimu katika msimu wowote ule. Wanasema siasa zinahitaji, kama msanii mmoja amekwisha kusema, akili ya mzee na nguvu za kijana. Kuna watu ambao wamechangia hapo studioni wakisema kwamba, kwa mfano wamesema Babu Owino si kijana, ni mzee. Ningependa kuzungumzia suala la ushirikiano wa vizazi kuanzia kizazi chochote kile. Kabla ya Gen Z kulikuwepo na vijana, baada ya Gen Z kutakuwepo na vijana. Tunapoangalia wanasiasa na tunapoangalia namna ya kujenga siasa zetu na demokrasia yetu, je, tunaendeleza kwa namna gani? Ndio maana nikasema tunapochunguza mtu, tunapoangalia nafasi ya kijana leo hii, unajua kuna kupata nafasi ya uongozi katika misimu tofauti. Leo hii upo miaka 28, ujaribu kugombea miaka miwili, misimu miwili ijao usipate, na kwamba ulikuwa na nia na umeshirikiana. Kuna wale kwa mfano mimi wamekuwepo kwenye siasa za wanafunzi vyuo vikuu Kenya, wengine wakashirikiana katika wanaharakati mbalimbali. Katika hatua zote na mchango wote ule ambao unatoa, je, utajipatia nafasi gani? Kwa hiyo vijana waendelee katika kile ambacho kinaitwa kukubaliana vizazi vyote. Muhimu ni kwamba tuweze kukasirika na nchi inavyoendesha. Muhimu ni kwamba tuweze kutambua kwamba pana haja ya uongozi bora. Muhimu ni kwamba tuweze kutambua kuna namna tutashirikiana kwa njia moja. Kuna kijana mmoja kutoka Sierra Leone aliwahi pata nafasi ya kuongoza akiwa na miaka michache, 23 hapo. Alikuwa anaitwa Valentine. Aliweza kupata nafasi hiyo. Leo hii mkifuata historia yake mtajua yuko wapi. Pana haja kama kijana mmoja hapo, sijui ni Kiprono, alisema ushirikiano mmoja wa kizazi kimoja na kingine ili tuweze kuleta ule usawa. Kwa hiyo nafasi ya vijana katika siasa za upinzani ni kubwa sana. Nakubali kwamba sasa hivi upinzani haupo. Upinzani sasa hivi ni vijana, upinzani umekuwa vyombo vya habari, na muendeleze azma hiyo na ari hiyo hadi mwisho tuweze kupata yale mabadiliko ambayo yanahitajika. Ndugu Kirobi.
Naam, asante sana Laban Lekishon kwa mchango huo. Nilikuwa nimekupa dakika moja lakini umezungumza zaidi na manake muda umekimbia. Nitakuwa na watu wachache tu ambao watachangia katika closing remarks. Nimruhusu Jakayo Brian Midiwo kuondoka. Nimekumbuka jina la marehemu Jakayo Midiwo. Brian Midiwo, kuna haja ya kubadilisha sheria ndiposa kuwepo na nafasi ya kiongozi wa upinzani? Kwa dakika moja.
Asante sana Kirobi. Kulingana na mimi, maoni yangu, hakuna haja baada ya kubadilisha sheria ndio tukuwe na uongozi mzuri. Ile sheria tuko nayo kwa sasa hivi imetutosha, tujijenge na tujipange nayo. Hii maneno hata ya kubadilisha sheria, sana sana unasikia wale wenye tunaweza waita big fish wanasemanga tu kubadilisha sheria ama kubadilisha katiba ndio kukuwe nafasi zingine zaidi ya kuweza kuaccommodate interest zao. Kama kwa mfano kiti ya prime minister, unasikia wabadilishe katiba walete nafasi ya prime minister ama ingine yenye hata haieleweki ya prime cabinet. Sasa vitu kama hizo ni zile vitu tukiona kama vijana zinafanya tunawachukia na tutazidi kuwachukia wasipojibadilika.
Kumaanisha haitasaidia.
Haitasaidia. Na pia nikiweza kumalizia, huenda ni umesema ni closing remarks. Mimi nimeshukuru sana kupatiwa hii nafasi na kukaa na Gen Z ama vijana wenzangu, nimesikia maoni yao. Na mimi pale nje sana sana naongelesha pale Lang'ata, niliomba kura pale uchaguzi uliopita na tulipata kidogo, but si kidogo pia. Saa hizi naomba tushikane na vijana, ndio pale Lang'ata nilete nafasi mzuri ya kuanza vijana waone wameshika vijana mwenzao, Wakiongozwa Gen Z youth wakiwa mbele na wale wazazi wetu pia wakiwa nyuma, tuelekeze na tuchukue uongozi ya Lang'ata na tuwaonyeshe vile na Gen Z akipatiwa nafasi ama kijana akipatiwa nafasi atatenda pale.
Ataleta mabadiliko.
Yes.
Victoria Mweni kwa dakika moja.
Okay, maoni yangu, we have the best constitution. Democracy tuko nayo, but the government haitaki kutumia demokrasia yetu vizuri. Tukienda street tunapigwa kidogo. Watupe uhuru wetu. Kwa vijana tuchukue kura, and what I can say, siri ni numbers. And we have the numbers. So tuchukue kura, tukisema one term ama two term, tujue tuko na kura. Hivyo ndio naweza ambia vijana. Asante.
Kumaanisha hutaki mambo ya sheria kubadilishwa.
Sheria iko sawa.
Sikilize kwa kaka hapa. Kai Michael.
Mimi ninahisi kwamba tuna katiba ambayo inafanya iko sawa kabisa.
Iko sawa. Hatuhitaji nafasi ya kiongozi wa upinzani.
Hatuhitaji nafasi yoyote. In fact, if there is one thing that we should avoid is the idea of us trying to amend this constitution, yet we have not even achieved its full implementation. So maybe as a closing remarks, the only thing that I will say is that to the young people of this country, let us be ready. The same way we came out in large numbers last year on the 25th of June and came to the street. Let us march and march again to the IEBC polling IEBC centers and register as voters. Kwa sababu siri ni numbers.
Naam. King Joe.
Naam. Shukran sana kwa fursa hii, na kwa hivyo tukimalizia ni ya kwamba nafasi tunayo kabisa, kwa maana kwa umati wote wa nchi hii tumebeba 70%. Hivyo basi kama vijana tuna uwezo mkubwa sana, ndio maana kila mtu, hawa wote ambao hadi tunapigana dhidi yao na wanaotutenda mabaya bado wanajaribu kuwa upande wetu, kwa maana jambo ambalo tunaweza fanya ni ya kwamba tuko na uwezo kikura na kwa kila jambo. Hivyo basi tunafaa kujua tuna nafasi ya kutosha. Kuhusu imani, imani yetu imetingizwa kabisa, tumwamini yeyote, ili hali sisi kama vijana tunaweza jitolea mhanga kwa kila jambo tuweze kudhibiti mambo ambayo wanayatenda. Kwa hivyo kitu ambacho nitaambia kila kijana pale nje ni ya kwamba sisi wote tutachukua hizi nafasi by fire by force. We are hunters and we have to do it. And then we should not change the constitution. Actually, you will realize most of the people who are already in government, they are fighting some sections of it. And actually, they have amended what is really hindering them from doing some wrong things. The constitution is okay.
Joel Oluoch.
As I conclude, mine is just to still maintain that Gen Z is an idea. And as Gen Zs, yes, that's what I mean.
Na itabaki kuwa movement.
And as Gen Zs, as we move forward, we will meet different challenges and tantrums at every step. But that is something that should not challenge us. The only thing is we need to stay put, and as the idea evolves, we evolve with it. As the idea evolves, we evolve with it until we achieve the calibrated agenda that we had put in place for it. And also, it's very important to register to become a voter, because without that, that is the only tool that we have against the bullet. If it's not the ballot, it's always the ballot against the bullet. So right now we have an opportunity amongst ourselves to utilize this chance to register as voters so that when it gets to 2027, we get to put these leaders outside. On the matter of the Constitution, well, certain tenets of the Constitution are a bit overzealous to me because, well, that's a discussion for another day.
Naam.
But there are some segments which, if in any case that we want to amend this Constitution, we should amend this Constitution downwards. There is no additional positions that we should add. The best thing we could do is reduce.
Or reduce. Naam, asante sana Oluoch kwa mchango huo. Ni wakili. Bila shaka mtazamaji, muda wangu umekimbia sana hapa studioni, nimebaki na dakika 5 kabla ya saa 7 kamili saa za Afrika Mashariki, na asante sana wageni kwa kufika kwenye studio za TV47. Kufikia hapo mtazamaji, mie sina la ziada na kutakia mchana mwema. Shukrani za dhati.